Mombasa linazidi kurembeshwa liweze kupendeza. Haya, tueleze Mtalaki, ni mikakati gani hiyo ambayo inawekwa ili kunadhifisha jiji hilo ambalo kwa muda mrefu limekuwa likikumbwa na shutuma za kuwa kwamba halijaweza kufikia viwango vinavyostahili kwa eneo kuitwa jiji? Ni yapi ambayo pengine ofisi ya gavana imeweka mikakati ya kuimarisha usafi katika jiji hilo?
Naam, Mwanahamisi, nipo katika lango kuu la kaunti ya Mombasa. Hapo ndipo kwenye mambo hii leo, na hapa kama unavyoona kuna sura ya kijani kibichi. Hii si nyasi wala mambo mengine, ila ni zulia ambalo limeweza kutundikwa hapa, na hapo jana, leo pia katika mida ya asubuhi tumeona baadhi ya wakazi wa kaunti ya Mombasa wakija wakistaajabika na kusema mambo gani haya. Wameweza kuamka na kuona kwamba eneo hili la Kibarani ambalo lilikuwa limejaa taka sasa limeweza kuwekwa zulia na limeweza kung'aa kwa jinsi wanavyosema wakazi wa kaunti ya Mombasa. Pamoja nipo na mmoja wa wakazi bado yuko hapa, alikuwa anapiga picha. Majina yako alafu tueleze mambo kama haya unachukulia vipi kuhusiana na masuala ya utunzaji mazingira, urembeshaji jiji?
Okay, asante. Kwa majina naitwa Jairus Juma Kasina. Mi ni mkazi wa kaunti ya Mombasa. Nimefurahishwa na nimeshukuru pia ni kwa ajili ya sehemu hili ilikuwa inaonekana kwamba ni sehemu yenye imejaa taka sana na hatungeweza kufikiria kana kwamba inaweza kung'ara kiwango hiki kulingana vile kuko siku ya leo. Lakini sasa kulingana na vile tunaona leo, tumeanza kuona mwamko mpya na sura mpya kulingana na vile kumeng'ara. Tumepata at least eneo mzuri yenye unaweza kupiga picha na kufanya mambo yako, at least ikawa inaonekana ya kwamba uko katika kifutio kizuri.
Umeona sanamu lakini umeweza kuzitambua ni nini?
Sanamu nasiona na mingi siwezi kuzitambua kwa hakika, sababu wanyama wengi kabisa hapa sijawahi waona, lakini huwa najaribu kuona tu kwa picha mbalimbali hivi. Yes.
Zulia kama hii labda ungependa iwekwe kote hapa ama?
Okay. Kama ingewezekana kukuwe namna hii kote, ingekuwa ni sehemu ya kuvutia sana.
Wengine wanasema mbona Mombasa tumekosa miti, ni mpaka tunaibukia kuendelea na teknolojia ambayo labda inafanywa sana katika mataifa ya nje.
Okay, ni sawasawa, inawezekana ikawa tuna upungufu ya miti, lakini kulingana na mazingira hatungeweza kupanda miti na ikue mpaka ifikie kiwango hiki.
Asante sana. Na Mwanahamisi, nipo na mchanganuzi hapa masuala ya mazingira Dr. Nyiro Edward Mwila, niambie Mwinga, samahani. Naam, wewe umeweza kumsikia Mkenya jinsi anavyoweza kusema, mkazi wa kaunti ya Mombasa. Una yapi kuhusiana na teknolojia hii ya kisasa?
Asante sana. Kwa jina ni Dr. Mwinga Chokwe, mwanaharakati wa mazingira na pia mwenyekiti wa chama cha mazingira kinaitwa Clean Mombasa CBO. Mwananchi anavyoona ni sawa, lakini sisi kama wanaharakati tungetaka kuzungumzia hili jambo kwa sababu zulia ambalo limewekwa hapa kwa kweli limewekwa hapa kimakosa. Kwanza wacha nirudi kusema ni vizuri sana hapa pametengezwa, palikuwa ni pachafu, palikuwa hapakaliki, uchafu mwingi kuondolewa, na tukawa tuna matumaini. Sisi kama kikundi chetu tulikuwa na matumaini makubwa sana kutakuwa na harakati nzuri sana za kuboresha hapa mahali na kupafanya kitu kinaitwa botanical garden. Lakini naona kumekuwa na mahanjam fulani, kuna haraka fulani ambapo sasa imekuwa tumefanya shortcut ya kuleta artificial carpet, yani zulia ambalo ni la plastiki. Wewe unajua kwa kweli Kenya hii na nchi nzima, dunia nzima saizi inapiga sana vita vya plastiki. Na ikiwa hapa ni mahali ambapo ni botanical, ilikuwa ni makosa. Nafikiri labda ni kuteleza tu, waliteleza kuleta zulia kama ili kwanza, sababu kwanza linaziba udongo, pili linaua vile vijidudu viko hapo chini ambavyo vinaleta ile tunasema ecosystem ambayo hiyo inatengeza mbolea. Hii mbolea ndio inakuza nyasi, na hizi nyasi na miti na miche ndio inatengeza yani climate. Kwa ufupi, hili ni jambo ambalo limefanywa kimakosa.
Lakini wenyewe wanasema ni rahisi sana kuweza kuihifadhi na kuona kwamba ile fedha ambazo wangeweza kutumia kama kuweza kupanda miti ni tofauti, kwamba kuna watu lazima wangekuwa hapa wanaishughulikia kuweza kunyunyizia maji kila siku.
Mi nafikiri kwa kweli hapa ni kuto kuwajibika. Kwanza ilikuwa ni muhimu kuwe na kitu kinaitwa public participation. Tukifanya public participation, wale professionals watakuja kujitolea, si lazima walipwe pesa, waelekeze maendeleo yatafanywa kivipi. Hivi sasa ilivyofanya ni kama tumetoa uchafu, lakini tumeingiza uchafu mwingine ambao huu uchafu ulioko hata ni mbaya kuliko ule wa zamani, kwa sababu huu unazuia unachanganyisha ile yani climate, yani ile tunaweza kuitaje mazingira yale yenyewe. Kwa hivyo wananchi hawaelewi, wao wanaona urembo, wanaona ni kutamu, wanaweza kalala, lakini ile kitu imeletwa hapa ni kama poison, ni poison ya kupoison hapa mahali, kupoison mazingira. Na ningeomba county iondoe hili jambo, ili zulia, hata kama ni kesho.
Kuna mradi wa serikali ambao unakuja na ni wa kuweza kubadilisha sura ya uchukuzi, kujenga barabara ya kisasa itakuwa inapitia hapa. Unaona labda huenda ikaathiri mradi huu pia.
Nafikiri huo mradi kwanza, hata ni vizuri umetaja huo mradi, maanake ule mradi kwa vile nasikia utatengeza daraja hapa Makupa Causeway. Kwanza lazima ukumbuke hapa Makupa Causeway pameharibika kwa sababu watu wameweka mchanga ndani ya nini, ya bahari. Kwa hivyo ule mradi ukija, nafikiri utatengeza, manake tutaweza kutoa mchanga ule ambao saizi mabwenyenye wameweka baharini, tutaweza kupanda mikoko, hiyo mikoko ndio italisha samaki na tutaweza kupata miche na miti ya kisawasawa.
Asante sana kwa muda wako daktari. Naam, Mwanahamisi, umeweza kusikia kutoka kwa wachanganuzi pamoja na wakazi wa kaunti ya Mombasa, lakini jinsi ilivyo, zipo baadhi ya sanamu ambazo ziko hapa kama hii inayokuonyesha hapa hii, lakini wakazi wengi hawajaweza kufahamu ni mnyama gani labda ameweza kuwekwa hapa kama sanamu, lakini wengi wanasema kuhusiana na wanyama hawa hawapo katika taifa hili la Kenya, hivyo basi ndio maana hawajaweza kuweza kuwatambua, wanatoka katika taifa la Canada, na ndiposa labda hawajaweza kuwatambua. Lakini ni hayo tu kutoka sasa kutoka kaunti hii ya Mombasa kuhusiana na masuala ya mazingira na jinsi juhudi zinazofanywa na serikali ya kaunti ya Mombasa kurembesha jiji la Mombasa na kuipa sura lango la kaunti ya Mombasa.